Kwenye banda bwana la ECCT, si ndio? Tuko na mara mtakuja tuambie kwanza siku ya leo ameionaje na mpaka kufikia Jumamosi kitu gani ambacho yeye atakuwa amejifunza. Mambo Ema, Tuambie unaitwa nani?
Poa. Kwema kabisa. Naitwa Lucky Michael, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Environmental Conservation Community of Tanzania, ECCT.
Nataka nifahamu kitu cha kwanza, baada ya kusikia fursa hii ulichukuliaje na mpaka ukafika hapa leo?
Kwanza kabisa mimi nilivyoona neno creative economy, kwangu mimi ilikuja masuala zima ya ubunifu. Kwa hiyo nikajua kabisa hapa nitakutana na wabunifu mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu hii event yetu inalenga mashariki, na maana East Africa nzima wako hapa, watu kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Tanzania. Kwa hiyo nilitegemea kujifunza ubunifu kutoka kwa watu wengine, lakini kuona kwa namna gani watu wanaitikia kutengeneza ubunifu ambao unatengeneza uchumi ambao moja kwa moja unaweza kutusaidia sisi kujikomboa kiuchumi. Yes, kwa hiyo yes,
ni vingi. Tangu umefika hapa, kuna wageni wengi tena wametembelea hapa. Kitu gani ambacho umesema yeah, katika watu ambao wametembelea hapa kuna kitu ambacho umevutiwa nacho kutokana na kazi ambazo unazifanya?
Kitu ambacho nimevutiwa nacho kutoka kwa watu wanaokuja ni namna ambavyo wanafurahia sisi ambacho tunakifanya. Sisi kikubwa ambacho tunakifanya kupitia ECCT kwenye mradi wetu wa EcoWear, tunapunguza taka nguo na kuendelea kuhamasisha kupunguza taka nguo kwenye sekta ya nguo na mitindo. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha jamii kutumia material ambayo yanakuwa yanadumu kwa muda mrefu, lakini vile vile tunaita leftover fabrics zisiweze kutupwa wanapokuwa wanashona wale wabunifu mbalimbali, mafundi. Sisi tunazitumia kutengeneza accessories, bidhaa ambazo tunatumia mabaki ya vitambaa, tunatumia second hand clothes kwa ajili ya kutengeneza nguo. Lengo ni kupunguza taka kwenye sekta ya nguo na mitindo. Ukiangalia sekta ya nguo ya mitindo inachafua mazingira kwa kiasi kikubwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya ECCT kupitia mradi wetu wa EcoWear tumechukua hatua ya kuweza kupunguza taka nguo kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali. Ukiangalia hiki kipochi ni mabaki ya kitenge yaliyokuwa yamebaki, badala ya tupwe sisi tumeweza kutengeneza kipochi kama hiki. Ni mabaki ya batiki, vitambaa mbalimbali tumeweza kutengeneza vitu kama hiki. Lakini pia tuna table mat. Hii table mat imeweza kutokana pia na mabaki ya vitambaa mbalimbali na tukaweza kutengeneza. Sambamba na hilo tuko na bidhaa kama hii ambayo pia tumeweza kutumia mabaki ya vitambaa kutengeneza bidhaa. Kwa hiyo kupitia creative economy tumeweza pia kuvutiwa kwamba ni ubunifu. Kwa hata hapa tunachokifanya sawa, tunapunguza taka nguo kwenye sekta ya nguo na mitindo, lakini vile vile tunafanya ubunifu kwa ajili ya kuendeleza uchumi wetu.
Nataka nipate kitu cha mwisho, mpaka kufikia Jumamosi unafikiri kitu gani ambacho utakuwa umejifunza kikubwa?
Kitu ambacho nitakuwa nimejifunza kikubwa ni mwitikio wa watu kwenye vitu kama hivi, lakini vile vile wao kama wadau mbalimbali, wadau wa sekta ya fedha, wadau wa kusupport initiative kama hizi, lakini wanunuzi pia wao wana mwitikio gani kuona vitu kama hivi vinafanyika ndani ya nchi yetu, lakini vile vile kupitia matamasha na maonyesho kama haya makubwa ya Afrika Mashariki, wao kama wadau wanatarajia nini na sisi kama wadau ambao tunakuja kuonyesha tunatarajia nini. So mimi nategemea kwamba tutapata watu wengi ambao watanunua bidhaa zetu, lakini tutapata watu mbalimbali watakaoendelea kusupport initiative kama hizi.